Sawa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanasihi akina mama ya kwamba kithirisheni kuomba msamaha, kwa sababu nyinyi mna matatizo matatu. Yule mwanamke alipouliza kipi kinatupeleka motoni, kwanza akaambia tukthirna laana, pili watakfurna alashira, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhilubin min kunna. Bado yule mama hakuridhika. Ukiambiwa jazlatun, maana yake jazlatun kweli kweli. Akauliza swala la pili la nyongeza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama nuksani aqlin wa dini, huu upungufu wa akili sisi makrezi kidogo zimepungua, waya mbili zimefyatuka, kuna disconnection. Akaambia hapana, sio hivyo. Wama nuksani dini, na upungufu wa dini ni upi? Yani sisi hatujaamini sawa sawa? Hapana, sio kwamba hamjaamini sawa sawa. Katika yale maneno kwamba wamekamilika wanaume wengi, lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wanne. Wanne tu ndo walofikia hicho kiwango cha kutenda kama walivyofikia wanaume, ni wanne tu, rekodi yao mpaka sasa haijavunjwa. Kama ile imani ya Asia aliyekuwa mke wa Firauni, au imani ya Maryam mtoto wa Imrani mama yake Yesu, au imani aliyokuwa nayo Khadija binti Khuwailid, kiwango alichofikia. Yani wakati Muhammad anaanzisha kampeni za dini, anapigwa vita, mahala mote mlimohitaji gharama ya mali anatoa Khadija kwenye mfuko wake. Muhammad mwenyewe lofayo mahari kagaiwa ya kuolea. Mnaona hiyo kazi? Siku moja katika maisha ya Mtume alipokuwa anamkumbuka mkewe Khadija kishafariki, maana alikuwa hachoki kumtaja, mambo ya wivu, mama Aisha radhiallahu anha akasema, naye kila pahala Khadija, Khadija, Khadija gani naye sio kwenda dobi akatakata. Khadija mwenyewe umemuoa mtu mzima, mimi uridhiki na mimi hapa mtoto mdogo umenichukua dogo dogo basmat. Mtume alikasirika siku hiyo, akaambia baada ya hapo sikusikie tena. We unamfananisha Khadija na mtu mwingine katika dunia hii? Khadija alinipa mali yake wakati waliponizuilia watu mali. Khadija alikuwa msaidizi wangu wakati nilipotengwa na watu. Khadija akasifu sifa za Khadija, za Khadija, za Khadija. Hawawezi kufanya mambo hayo wanawake wengi. Wanaume wengi ndo wamefanya, wamefikia viwango hivyo. Na wanawake ni kama hawa ndo walofanya hivyo. Yani alivyokuwa akampa kampuni mume wake, mtume wa Mungu, huwezi kuamini. Siku alipokufa alilia sana. Sasa viwango hivyo vya watu katika vipimo vya kiimani wanawake wengi hawafikii. Sasa ndo kama tatizo dogo tu, Mungu anasema oweni wawili, watatu, wanne, na Mtume anasema hajawa na imani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake analolipendelea yeye nafsi yake. Angalia mazingira ya ulimwengu, Mungu kaumba wanawake wengi zaidi kiidadi kuliko wanaume. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu inayojua zinaa ni haramu, tatizo hili litadhibitiwa vipi kama huyu mwanamke hakuwekwa chini ya himaya ya mtu iliyokuwa ya halali? Atakaa hivi hivi kwao tu kwa babake na mama yake maisha yote, halafu aweze kujibehave huyu? Sasa mwanamke anaridhia akisikia siku hizi masidi wameongezeka, watu hao haya wataenda motoni wenyewe. Mwingine anasema mimi ninataka sitara, nishajizuilia muda mrefu, mwaka wa 60 huu sasa hivi. Mwingine anasema wa 18, mwingine wa 23, hajapita hata mtu kuniuliza hali. Mimi sitaki pakuwekwa ninapo mwenyewe, nahitaji sitara tu na heshima yangu. Sasa mwanamke ana haki ya kuchagua mchumba kama mwanamme. Mama Khadija mwenyewe ndo kampenda, kamind huyo mtume, akaagizia hebu jamani niposeni huyu. Sasa atokezee mama, basi mi nataka, naweza kuishi na fulani, dini yangu pale itakuwa salama, heshima yangu pale itastirika, uwezekano wa kisheria upo, nafasi bado anayo, sitaki kufanya maovu, vigezo vingi akachukua. Halafu uone huo mkwala wa aliyeko kule sasa. Ndugu yake huyu anataka ili jambo kiimani. Kama kweli waumini hawa, kwa nini washindwe kukaa wakashirikiana kiimani? Linashindikana.
Wakati Muhammad kawajumuisha maansari, muhajirin na watu wa huku na wa huku, Ausi na Khazraji, waliokuwa kwenye mazingira magumu ya vita na uhasama, wakakubali kukaa pamoja kwa ajili ya Allah, wakawa ndugu. Hawa hawaukubali udugu wa aina hiyo, wanasema kama hakuna suna nyingine wala faradhi nyingine ila hii hiyo, basi mimi sikubaliani nayo, ikome. Fikira hiyo haitakiwi. Hawawezi kufikia viwango vya imani. Allah anapima yanayotakiwa kwake kwanza, sio wanayoyataka watu wenyewe. Kwa hiyo akawaambia, nyinyi mna matatizo haya, haya ndio yanakupelekeni kuharibikiwa sana kiimani na kimatendo. Tukthirna laana. Unajua matendo ya laana, kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba, atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe urithi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Sasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika. Laana zinakithiri. Kuna maneno mengine Mtume anasema ithnani au sinfani min ahli nari, ziko namna mbili za watu, hawa ni watu wa motoni. Lam arahuma ba'du, mimi kwa sasa sijawaona bado. Yani anasema kwa sasa, wakati huo keshatokomeza zile mila za kijahilia. Uislamu umeshaonyesha dunia ustaarabu. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanaishi chini ya himaya ya Uislamu walikuwa wanajibehave Kiislamu vizuri. Sharia ya nchi inasema wanawake wajistiri, atakafiri anajistiri. Sharia ya nchi inasema atakayeiba tutamkata mkono, raia lazima aiheshimu hiyo sharia. Kwa hiyo alikuwa akaweza kudhibiti mazingira haya vizuri. Wenye dini zao wanaabudu kwa mujibu wa dini zao, lakini sharia za nchi zinaheshimiwa. Si ndo sisi tunahukumiwa kwa sharia nyingine? Tunao ubavu wa kuzikataa. Unakamatwa nyumbani kwako, kazini kwako, unaenda kituoni, hupendi kwenda, lakini ndo umezidiwa, utaenda. Unapewa shtaka hunalo, lakini lazima ulikubali na mahakamani uende. Ndo sharia inavyofanya kazi. Kwa hiyo na wao akina mama wanakuwa mawaziri wakuu majumbani mwao. Wafalme wanakuwa marais hawana power. Waziri mkuu ndo mtendaji, nani yule? Katibu mkuu ndo mtendaji. Sasa namna mbili za watu wanakuwa ni watu wa motoni, lakini mimi sijawaona. Akawataja Mtume kwamba kwa sasa hawapo, lakini watakuja baadaye. Wa kwanza, qaumun mahum siyatin, ni watu ambao wana mijeledi au fimbo. Kaadhnabil bakari, kama mikia ya ng'ombe hivi. Mkia wa ng'ombe si unauona shinani kule mnene, lakini huku ukiendelea mwembamba kidogo. Kwa hiyo wako watu watakuja na design ya mbalimbali za adhabu, moja wapo ni hiyo. Yadhribuna biha nas, watakuwa wanawapiga wanadamu wenzao kwa fimbo. Yani watu wengine watawala wababe wanawahukumu watu kwa hukumu wanazotaka wenyewe za kuwadhalilisha. Uislamu hauzitambui, hauzikubali. Hao watakuwa ni watu wa motoni. Na watu wa namna ya pili, wanisaun, ni wanawake. Wanawake gani? Kasiyatun ariyatun, wanawake hao watakuja wamevaa nguo lakini bado wako utupu. Mtu ana nguo sita kavaa, lakini bado yuko uchi. Ana kufuli ndani, ana slide kavaa, ana sijui na hafu, ana na kanzu, gauni, anasema kavaa na buibui, kavaa sijui na hijabu.
Katia na kitambaa cha kichwa sijui na, lakini vyote hivyo havijamsitiri, bado yuko uchi, na viatu mguuni kavaa, lakini bado yuko uchi. Kwa vipi? Ndiyo maana kama kavaa buibui, ilo buibui atakalokuagiza umnunulie bei yake ni shilingi 110,000. Lakini kama linawekwa hapo dirishani halikuzuii kuona hiyo miti huko nje iliyoko, pamoja na kwamba kitambaa chenyewe cheusi kiwe cheusi, lakini hakikuzuii kuona upande wa pili, ni translucent. Hicho ndo atakachotaka yeye avae. Ile habari ya kumpa sijui sitara na nini, ambia hiyo mimi sielewi. Tunaenda na wakati babu we. Utanidhalilisha mpaka lini? Maana mbio hukimbilia udhalilishaji, ukandamizaji, kunyimwa haki, ndo lugha zenyewe. Kwa hiyo kavaa ndani vitu vingine, halafu juu kavaa baibui, lakini hilo buibui juu linaonyesha mpaka umbile zima la huyu mwanamke mwenyewe. Ana miguu ya chupa ya bia, figa namba 8, shingo ya mwanzi, na hichi na hichi, matiti yake saizi gani, kila kitu unaona kiko open. Na hiyo kanzu yenyewe ikivaliwa ile shingo paa na imeanza inakaribia kushuka kwenye bega huko, alafu mkono haina, akinyanyuka hapa panaonekana. Zile sehemu za vivutio attractions zote ndo anazi expose, wakati hikma ya yeye kuvaa azihifadhi. Kavaa nguo tena bei mbaya, mwenyewe unatikisa kichwa sema huyu mama anataka vitu vya bei mbaya, lakini sasa tutafanyaje? Unakopa, madeni yachelewa kulipwa kwa sababu ya kukidhi haja ya nyumbani, lakini lazima utekeleze. Kavaa lakini bado yuko uchi. Halafu kasiatu na ariatun, wamevaa nguo bado wako utupu. Mailatun mumilatun, wanakwenda kwa madaha ili kudraw attention za watu wengine. Uhuru una mipaka, kila mtu ana uhuru. Watu wa batili wanatetea uhuru na haki za wanawake, lakini uhuru wao wakipewa wanaoutaka unaingilia kati uhuru wa watu wengine. Sasa uhuru ambao unaruhusu kuingilia kati uhuru wa mtu mwingine, huo ni uhuru batili. Uhuru wa mwanamke anaotakiwa yeye apewe ni wa kuvaa anavyotaka, nusu uchi. Lakini uhuru huu utakuwa unaingilia kati uhuru wa wanaume. Ndiyo maagizo yapo, Allah amesema waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Muhammad, waambie waumini wanaume wainike chini macho yao na wahifadhi matumizi ya tupu zao, usizitumie vibaya ila vile walivyoelekezwa. Sasa huku kuinika macho chini, jama, tutakwenda hivi kama majongoo? Si tutagongana humu njiani? Kuinika macho, mtu atakayekuwa anapinga hoja ya sitara kwa mwanamke anakuambia, kwani Qur'ani yenu si imekuagizeni muinike macho chini? Patatembeleka shekhe, tuinike macho chini hivi kwamba niangalie kwenye footsteps niangalie, nitapigwa busa na gari hapo njiani. Maana nikitazama kulia wapo mademu, nikitazama kushoto kwa usalama, kwa kanuni za usalama barabarani wapo. Ili nisiwaangalie nikapata mimi kosa niinamie chini. Hiyo sio iliyotakiwa. Kuinika macho ni kudhibiti matumizi ya macho kwa makusudi, kulituma jicho liende pahala ambapo athari yake itakupelekea wewe kuvunja sheria ya Mungu. Hiyo ndo iliyoagizwa, ambayo ni amri inayoapply kote kote. Pia iko waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie na waumini wa kike wadhibiti matumizi ya macho yao na wahifadhi tupu zao. Na wao je, wainamie chini? Zamani ilikuwa mwanamke ana aibu, ana haya sana. Akitokea mahala kuna wanaume wengi, basi yeye hugeuza njia, au wanaume wanapita njia ndiye ile ile, yeye hugeuka upande wa pili akiwa kavaa vizuri kajistiri, wapite wanaume. Hawi ni mtu kimbelembele kuanza kusalimia, kwa sababu anajua sauti yake pia ni mtihani. Siku hizi shekhe, ukitembea mjini, we mwanamume ndo utaona haya, aibu. Yani alivyokutolea macho tangu anakotoka, halafu na wewe ufanye ustahimili kumtazama, hapepesi jicho, we ndo unaona haya.
Mbona ananitazama hivi huyu? Sina wewe umemtazama? Mmetazamana. Sasa hiyo amri ya kuinika macho hapo si chini haikuwa applied. Agizo la Mungu ni kwamba anasema wanawake, Mtume amesema wanawake ambao watakuwa ni watu wabaya wa motoni baada ya kuvaa nguo lakini bado wakiwa utupu. La pili ni kwamba mailatun mumilatun. Mailatun ni mwanamke ambaye anamili kutembea kwake, anayonga, anaenda kwa pozi. Yaani ule mwendo wenyewe, design ya mwendo ni attraction, kivutio kwa atakayemtazama. Yaani ukimtazama mara moja, hadithi inakujia, jicho la kwanza itakuwa hilo ni lako, la pili dhidi yako. Sema Mungu mwenyewe anajua hapa hapa sitamiliki. Tena unaanza kujipa moyo sasa, Mungu kaumba bwana, mashallah. Yaani unaulea ule moyo kiimani imani hivi, lakini bado unaye unamtazama. Na yeye ndo anavyotaka hivyo atazamwe makusudi. Sasa mwanamke huyu kapoteza points, haendi moto, haendi peponi. Mailatun mumilatun ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hawa, kasnimatil bukhtil maila, zimekaa kama nundu ya ngamia inayo tabia ya kumilimili upande fulani fulani. Yani ngamia kama alivyo wale wenye nundu kubwa, akitembea basi ile nundu unaiona inavyofanya motion kwa mujibu wa mwendo wake. Kwa hiyo Mtume kafananisha vichwa vya wanawake kama ile nundu ya ngamia kwa sababu ya mitindo ya nywele. Leo kaweka mwana utanikoma, kesho anasuka design nyingine, tuonane kesho. Kesho kutwa utajiju, halafu anaweka shikamoo bibi, halafu maana anabadilisha zile nywele zake, halafu hata kama kavaa head scarf haifiti kichwa kizima, lazima mtindo wa nywele zake uonekane. Kavaa hiyo inaitwa head scarf, kitambaa cha kichwa kinawekwa kiaina hapa katikati, halafu kinafungwa kinapeperuka peperuka. Tena ni kile kile chenye kuona, kina rangi za kuvutia, lakini bado ni translucent. Hawa wamepewa maagizo ya mavazi na Mola wao aliyewaumba, hawakuheshimu tamoja. La yadkhulna aljannata, hawataingia peponi hawa. Wala yajidna rihaha, hata harufu yake hawataisikia. Wa in kana rihaha la yujadu min masiratin kadha wa kadha, hata kama pepo harufu yake inapatikana masafa ya mbali, lakini ina maana watakakopita wao kwenda motoni, hayo masafa ambayo wao watapita, hata harufu ya pepo hawataisikia. Si mnajua harufu za mijini? Mji pia una harufu. Anaishi mjini tofauti na anaishi shamba. Mji una harufu, asubuhi utasikia harufu za chai za tangawizi, maandazi yenye iliki na vitu vingine. Unajua sasa hivi ni wakati wa breakfast. Mchana unaweza ukasikia harufu za pilau, biriani na vitu vingine. Jua sasa hivi watu wanajitanafasi kwa lunch. Jioni na usiku magharibi, harufu ya mjini utasikia vijiudiudi, perfume perfume vyumbani. Najua sasa hivi na wakati wa kutengeneza chumba. Mji unanukia, lakini miji yenye ustaarabu, sio miji kama ya kwetu. Ikinyesha mvua tope bala mtu mtindo mmoja, likitoka jua vumbi jingi. Lakini mji ukitunzwa ukapata wenyewe, maana heshima ya mji ni wale wenyewe wenye mji. Kwa hiyo na pepo nayo imeandaliwa nzuri, inanukia, lakini hawa hata harufu yake pepo hawataisikia, ilhali harufu ya pepo inatembea, inasikika masafa marefu. Kwa hiyo Mtume aliwahusia hivyo kwamba upungufu wenu wa akili na upungufu wenu wa dini ndio utakufanyeni kupoteza point. Swali tunamalizia swala la yule mama, wama nuksanu aqlin wa dinin. Hasa Mtume, upungufu wa akili na upungufu wa dini ni upi? Mtume akamwambia, ama nuksanu aqli, ama upungufu wa akili kwa wanawake sio uhayawani au uchizi au mental disorder, ni kwamba Allah kaweka hivi vitu kwa kadiri, wanawake kawapa vyao na wanaume kawapa vyao. Shahadatu rajuli taadilu shahadata mraataini wadhalika min nuksani alaqli. Mwenyezi Mungu ameweka ushahidi wa mwanamume mmoja unafidiwa na ushahidi wa wanawake wawili. Qur'ani imesemaje kuhusu ushahidi wa wanawake?
Antadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra. Kwenye kutoa ushahidi kwenye masala ya kesi, mmoja akipotea kujielezea, yule mwingine amsaidie mwenzake. Asio hapo da Fatuma, hapo ilikuwa hivi. Jaji tena anasikiliza. Lakini watu wa Ulaya kama Uingereza, masala ya ushahidi, anayefaa kwa ushahidi namba moja ni mtoto. Ushahidi wa mtoto haurudi. Nafasi ya pili akapewa mwanamke. Mwanamke akitoa ushahidi unasikilizwa. Yaani wale watu wapungufu wa akili wao ndo wamewapa kipaumbele. Nafasi ya tatu anapewa mbwa. Maana mbwa Ulaya ni member of family. Pia anatoa ushahidi mbwa mahakamani na unasikilizwa. Halafu nafasi ya nne ndo mwanamume ati. Waulizeni watu wa Ulaya, wakupeni hizo habari. Uislamu haukuweka hivyo. Umesema wapatikane mashahidi wawili wanaume, tena sio wanaume tu, waadilifu. Wakikosekanwa wanaume wawili, awepo mwanamume mmoja na wanawake wawili ambao ni waadilifu. Kwa hiyo shahadatu rajulin, ushahidi wa mwanamume mmoja, taadilu shahadata mraataini, umeadilishwa na ushahidi wa wanawake wawili. Awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwenyezi Mungu analalamika jinsi alivyotupiwa kuwa yeye ana mademu watupu, ana watoto wa kike. Si Makureshi wamesema malaika banatullah. Mwenyezi Mungu ndo ana claim, anasema wao watoto wa kike wanawakataa, wananitupia mie kuwa ndo nina watoto wa kike watupu, waninasibishie kiumbe ambaye yunashau fil hilyati, maumbile yake mwanamke ni kulelewa kwenye mapambo mapambo tu. Wa huwa, na kiumbe huyu, fil khisami ghairu mubin, kwenye masala ya mizozo na ugomvi hawezi kubainisha maneno, mara kalia, mara ana kigugumizi, hayuko fiti. Ndo maana wakawekwa wawili. Na ndio hiyo hiyo kanuni ya Qur'ani kila pahala, lirajuli mithlu hadhi lunthayaini, kwenye masala ya urathi na mambo mengine. Mwanamume mmoja ana nafasi za wanawake wawili. Na hata masala ya ndoa yameanza mathna wa thulatha wa rubaa, pale pale inakuja lirajuli mithlu hadhi lunthayaini. Kwa hiyo kukamilika kwa mwanamume mmoja awe nao wawili hawa at the same time, anawa manage vizuri, uadilifu unazingatiwa hapo, anapimwa na yeye, awatendee haki vyema, uadilifu na mambo mengine. Akisikiliza kumoja watamyumbisha, atakosa uadilifu kwa Mungu, kesha kosea, anaenda motoni. Kupimwa kwake yeye, hawa watu wawili tu atawaendesha. Mungu anao sisi viumbe wake kwa mamilioni. Angalia tunavyomwimbisha. Huyu anataka hichi, huyu anataka hichi, bado anatuhudumia na bado anatutendea uadilifu na haki. Wewe ukiwa nao wawili unaweza? Ndo mtihani wako sasa. Oa wawili shekhe, uangalie hiyo misukosuko ya nyumbani, kama unaweza kuwa stable ukaweza kuikabili. Wahudumie, waadilishe, wasomeshe na lakini bado hukosi mawimbi, misukosuko ya maisha, kwa sababu hawaridhiki na hilo swala. Na kwa kumalizia ni kwamba Mtume akamwambia yule mama, wa ama nuksanu dini, ama upungufu wa dini mlionao ni kwamba tamkuthna layali ya la tusallin wa tuftirna fi ramadana wadhalika min nuksani dini. Upungufu wenu wa dini ni kwamba nyinyi wanawake munakaa siku nyingi hamswali, na siku nyingine Ramadhani mnakula mchana. Huo ndo upungufu wa dini. Unaweza ukawa hujafahamu napo, labda nikufahamishe. Wanawake wao wana siku maalum wameruhusiwa wasisali, kosa kabisa kuswali, na wala hawalipi hizo siku. We mwanamme umeambiwa hata kama uko vitani shekhe uswali, huna dharura hata moja. Sala haina dharura, unaumwa huwezi kusimama, kaa kitako, lakini uswali madamu akili ipo timamu. Huwezi kukaa kitako, lala ubavu wa kulia, lakini unaswali hivyo hivyo haithu amkana. Wa kulia huwezi, lala wa kushoto. Huwezi, chali chali hapo pia haiwezekani, hata kifudifudi. Akili yako ndo inaswali. Hilo swala halina mjadala, uswali uswali. Na ndo swala ambalo tumelikataa kweli kweli. Lakini wao wamepewa siku nyingine ruksa, wala hawalipi hiyo ofa yao wamepewa. Na Ramadhani tumepewa sote, ukiwa una ugonjwa au uko safarini kula, Lakini utakuja kulipa siku nyingine. Na wao hivyo hivyo, ruksa hiyo kwenye siku maalum wanayo. Kinachopimwa hapa kwa mujibu wa kauli ya Mtume ni kwamba, sipendi tena nitumie hadithi nyingine, ni ndefu sana, lakini nitaisoma maana yake, mafuhumu yake. Siku ya Kiyama, siku ya hisabu na malipo, Allah anaorodhesha amali zote za mtu, na faradhi ndo zinapewa kipaumbele, lazima zitimie. Sasa kama mimi Mselem awepo na dada yangu hapa Amina, tulizaliwa siku moja, tukapata utu uzima, yani ile taklifu yetu ya kisheria siku moja, na tuseme tufe siku moja. Muda wetu wa kuishi na muda wetu wa taklifu ya kufanya ibada uwe sawa sawa. Mimi kama nitakuwa nimefanya ibada zangu bila kukosa, na yeye kama kafanya ibada zake bila ya kukosa kwa ikhlasi ya hali ya juu, mimi nitakuwa nimempita, yeye yuko chini. Sijui mtaweza kuniuliza kwa nini au mshafahamu? Hamjafahamu bado? Sawa sawa, napenda iwe hivi. Tumezaliwa siku moja, tumeanza ibada siku moja, tumekufa siku moja. Kwa hiyo muda wetu ni ule ule, umri wetu wa kiibada ni ule ule, lakini yeye gepu zake ni nyingi. Hapa kamisi, hapa kamisi, lakini kamisi kisheria, sio lawama kwake. Mimi pale pote ninatakiwa nitimize. Kwa hiyo siku ya Kiyama, muda wote ulioishi duniani, swala za faradhi zinatakiwa zikutikanwe kamili. Wengine wanatumia ujana kwanza, mpaka akishakuwa mzee ndo anatafuta mswala. Hata hiyo swala yenyewe haielewi. Mwenyezi Mungu anakwenda kutazama faradhi zote umetekeleza. Kama umezitekeleza zimetimia kiwango. Umenifahamu eh? Faradhi zote zote za sala, siamu, hija, zaka na mambo mengine. Kwa hiyo upungufu wao wa dini unazingatiwa hivyo, kwamba mwanamme aliyefanya vizuri na mwanamke aliyefanya vizuri ndani ya muda wao wa maisha, mwanamme atakuwa ana vingi kuliko mwanamke. Lakini hivyo hivyo vya mwanamke ni kiwango muwafaka kabisa cha kumwezesha kupata high class, kama ambavyo mwanamme naye kama kafanya vizuri kwa kiwango chake anaweza akapata high class katika hizo daraja za peponi. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tulioongea yanatosha, lakini tuzingatie sana, tuko kwenye chumba cha mtihani, panahitajika sana efficiency kwenye mambo tunayoyatenda, na pia tunatakiwa tuyafanye kwa malengo. Hichi tunachofanya leo ndio akiba yetu ya kesho. Tukikiharibu, yani tayari kikichukiliwa na uharibifu, ndio umekiharibu mwenyewe. Kwa hiyo kila unachokitenda ujitahidi kiwe kizuri. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.